Mapenzi kati ya Samidoh na mkewe Edday Nderitu yanazidi kunoga siku baada ya siku. Ni baada ya Samidoh kusafiri kule USA pale ambapo amekuwa akispend great time na familia yake nzima. Na hivi karibuni tumeona picha kadha wa kadha za Samidoh akiwa pamoja na Edday Nderitu zikicirculate kama virusi vya corona, kitu ambacho kinaashiria kwamba hawa wawili washarudiana, na hii ni pigo kubwa sana kwa baby mama wake Samidoh, Karen Nyamu, ambaye hivi sasa yuko humu Kenya anapigwa maneno na Wakenya baada ya kuonekana akisupport finance bill. Kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni kwamba Edday Nderitu hasupport hii finance bill, na kuna picha ambayo alishare hapo jana na akaicaption hivi: #NothingButPrayers, #PowerOfPrayers, #AnsweredPrayers, #FaithOverFear, #RejectFinanceBill2024. The post quickly went viral with anti-finance bill supporters using it as an opportunity ya kumock Karen Nyamu ambaye amekuwa akionyesha msimamo wake wa kuunga hii financial bill. Some waliweza kuspeculate kwamba Samidoh's renewed closeness na mke wake Edday Nderitu was a form of retribution against Nyamu. Finance bill effect. Huyu ni DJ Covenant Kenya ambaye alicomment kwa Eday's post and which she responded with a series of laughing emojis. Na kuna huyu mwingine anaitwa Martha Mwea Kihinga humorously suggested, "God damn it, revolution everywhere. This Samidoh's punishment to Karen Nyamu kwa kusupport the financial bill. We are winning, guys." Edday responded with laughter, further fueling the social media frenzy. The contrasting stances between Edday Nderitu and Nyamu highlight the bill's divisive nature. While Nyamu, who is also Samidoh's baby mama, supports the bill, Edday Nderitu anapinga kabisa, kitu ambacho kinafanya Wakenya pia kuambika zaidi.